Katika mikoa hiyo 23 tumefika kwenye halmashauri 154. Tumefika kwenye kata 1639. Tumefika kwenye vijiji 4897. Tumeweza kukutana na Watanzania mmoja mmoja, kuwasikiliza kero zao na changamoto zao za kisheria. Watanzania 2,192,372. Kati ya hao wanaume ni 1,088,457 na wanawake ni 1,103,915. Hawa ni wale ambao tumewafikia mmoja mmoja kwa kukaa nao, kuwasikiliza na kuongea na kuondoa changamoto zao. Lakini kupitia vyombo vya habari kama tulivyo leo hapa, tunafuatiliwa na vyombo vya habari duniani kote, nchi nzima, mikoa yote, wilaya zote. Tumeweza kufikia Watanzania milioni 43.
Sekta ya sheria kuhakikisha wanasimamia na kutunga sheria zitakazowalinda manusura dhidi ya vitendo vya ukatili. Na moja ya mkakati ni utumiaji wa msaada wa kisheria ili kuwafikia wananchi popote waliko.
Haya ni matokeo ya watendaji wavivu, wazembe, wala rushwa, wanawafanya wananchi wanatembea usiku na mchana, mioyo yao ikibubujika machozi ya huzuni kwa kutokutimiza wajibu wao. Nimemwomba mkurugenzi wetu ahakikishe ya kwamba kila anakokwenda wasikilize kwa jicho la pili. Wakiona wananchi hawa wanasema, unamwona huyu huyu mwanasheria wa wilaya, huyu ndio mgogoro. Wakisema unamwona huyu afisa ardhi ndio tatizo. Wakisema huyu mtendaji wa mtaa ndio aliyeshiriki. Hayo majina tunayataka, tusafishe uchafu wote huo ili tuwe na watendaji waaminifu na watiifu wanaowafanya wananchi watembea kifua mbele kwa sababu wanawatendea haki kwenye ofisi zao. Au ataitwa ili apate upande wa pili mwanasheria wa kumsikiliza, na mtu huyo akiitwa anagoma kuja, nishatoa maagizo kwa RPC, polisi watamtafuta kokote kule aliko aje. Kama ni jambo la rushwa, kuna mtu upande wa pili hataki na anaonekana ni mla rushwa mkubwa anayehonga vikao ili maamuzi yampendelee, nishamwambia mtu atakukulu akae mkao wa kula. Hii Samia Legal Aid lazima kila idara ifanye wajibu wake.
Naomba wanisaidie, nimenyanyasika miaka zaidi ya miaka 15 nanyanyasika na nyumba imebomolewa. Naomba wanipe msaada wa kisheria na wanisaidie waende akaone ili niweze kupata haki yangu.